Moja kati ya habari kubwa sana kwa sasa ni kuhusiana tu na uandalizi ama uzinduaji wa albamu ya Harmonize ambayo itatoka tarehe 14 mwezi wa 3 mwaka 2020, na watu wengi sana wanaonyesha wana kiu kubwa kweli kweli ya kutaka kujua kwamba albamu ya Harmonize itakuwa ina nyimbo gani na ina nyimbo ngapi. Na tukumbuke tu albamu hii ya Harmonize inaitwa Afro East, kama vile ambavyo mara nyingi amekuwa akielezea aina ya mziki wa Afro East ukoje, na anataka East Africa nzima iwe ina mziki wake ambao utakuwa unaitwa Afro East. Na yawezekana pia jambo hili atafanikiwa kama tu akilitilia nguvu na watu wengi wakamwelewa. Lakini leo ameamua kutoa listi na idadi ya nyimbo ambazo zitapatikana kwenye album ya Afro East ambayo itatoka tarehe 14. Sasa albamu hii bana inamiliki nyimbo 18. Si jambo la kawaida, ni nyimbo nyingi sana, nyimbo 18 kwenye album moja. Sasa mimi nitapita nazo hapa, nitakutajia nyimbo ambazo zinapatikana kwenye albamu hii ambayo inaitwa Afro East itakayotoka tarehe 14. Wimbo wa kwanza unaitwa Bedroom, wimbo wa pili unaitwa Your Body, amemshirikisha Burna Boy. Wimbo wa tatu unaitwa Fall in Love, wimbo wa nne unaitwa Inanimaliza, amemshirikisha Mr Blue. Wimbo wa tano unaitwa I Miss You, wimbo wa sita unaitwa Good, wimbo wa saba unaitwa Never Give Up, ameshirikisha The World. Sijajua The World ni bendi au ni kundi au ni kitu gani, lakini wimbo wa nane unaitwa Wife, amemshirikisha Lady Jaydee, mwanadada huyu. Kwa hiyo hili ni jambo jema sana kuhusiana na wimbo wa Wife kushirikishwa Lady Jaydee, kwamba pia naye anapatikana kwenye albamu hii. Wimbo wa tisa unaitwa Mpaka Kesho. Wimbo wa 10 unaitwa Maraika, amewashirikisha Morgan Heritage, lakini pia wimbo wa 11 unaitwa Uno. Wimbo wa 12 unaitwa Die featuring Khaligraph pamoja na DJ Steve. Wimbo wa 13 unaitwa Bode, amemshirikisha Fino. Wimbo wa 14 unaitwa Mama. Wimbo wa 15 unaitwa Rumba, amemshirikisha Skills pamoja na DJ Steve. Lakini pia wimbo wa 16 unaitwa Pain, amemshirikisha Yemi Alade. Wimbo wa 17 unaitwa Move, amemshirikisha Mr Enzi pamoja na Falz. Lakini wimbo wa 18 unaitwa Haujanikomoa. Hii ndo album ambayo tarehe 14 tunategemea kuona maajabu na mazuri ambayo yatapatikana kwenye hii album. Lakini kikubwa ambacho nimekipenda, imekuwa kama album ya kimataifa hivi, kwa sababu featuring ya watu wa nje imekuwa ni kubwa zaidi na imependeza. Na kitu kingine ambacho mimi nimekipenda kwenye album hii, kumuona mwanadada Lady Jaydee kupatikana kwenye album ya Harmonize ni jambo jema na tunapongeza pia. Kubwa la msingi tunasubiri tu tuone hiyo album nguvu yake itakuwaje, kwa sababu saizi alikuwa busy sana na ubalozi wa Sayona, ila kwa sasa tuone kama nguvu yake itakuwaje na namna gani ya kusambaza mziki wake ambao unapatikana kwenye album hiyo. Asante sana kwa kuendelea kuitazama chaneli yetu, lakini usisahau kuendelea kusubscribe channel hii ili uendelee kuwa mwanafamilia wa Bongo Leo.